Habari gani mwanafamilia wa Tukiweza Online, na tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Zari the Boss Lady pamoja na mashabiki zake. Zari the Boss Lady bana huwa hachoki kuambia mashabiki zake ambao wanatapeliwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakitapeli kupitia jina la Zari the Boss Lady. Na ni si mara moja, Zari ashagawaonya sana, ashagawaonya sana. Jamani, wanaotapeliwa kwa jina la sio mimi. Yeye anakuambia kuna watu wanatapeliwa kwenye mambo ya forex, mara si Zari na kampuni la kufundisha mambo ya forex. Kuna watu wanatapeliwa mara Zari na watu wanakuwa wanachukua watu kutoka South Africa kuwapeleka nchi za nje ya Ulaya huko, umeona. Lakini Zari the Boss Lady anakanusha, anasema jamani sio mimi. Na watu wakishatapeliwa huwa ndo wanakumbuka kuanza kumtafuta Zari the Boss Lady kwamba Zari the Boss Lady, ni wewe, nimeona kabisa ulikuwa unanitumia DM na picha zako hivi na hivi. Lakini toka umeanza kuchat na mimi, kwa nini hukuwahi kunitafuta, kutafuta email yangu ambayo ni OG, kutafuta account yangu ambayo ni OG? Baada ya kutapeliwa unaweza kunitafuta Zari the Boss Lady anatumiaga jina hili na hili, tutafute mpaka unakuja kunipata. Umeona? Kwa hiyo Zari the Boss Lady bana aishachoka hizi mambo, na watu wengi siku hizi sana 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 wanatumia majina ya watu, wanatumia peji za watu. Unakuta kwa mfano tuchukulie, kuna peji ya Facebook ya Rayvanny ambayo si ya Rayvanny, lakini ukiangalia ina wafuasi zaidi ya milioni kama 5 hivi, milioni 3 hivi, ya tatu kama tatu na mapointi. Umeona? Sasa yule mtu watu wengi wanaamini huwa ni Rayvanny kwa sababu kile kitu ambacho anakiposti Rayvanny kwenye page yake ya Instagram, ukienda kwenye Facebook pia anakuwa ameposti. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaamini kwamba yule ni Rayvanny kwa sababu Rayvanny yeye mwenyewe alikuja akasema kwamba yule mshikaji bana, mimi niliamwaga nilimwambie nimpe pesa ili aweze kunipatia ile account ya Facebook, lakini akakataa. Rayvanny hana account Facebook, kwa maana yake ikitokea chochote akasema labda let's say anaomba msaada asaidiwe, watu wataamini kwamba ni Rayvanny anataka msaada, wataanza kusaidia. Au akisema kwamba jamani nasaidia watu hivi na hivi, nataka niwasaidie hivi na hivi, lakini fanyeni hiki na hiki muweze kupata msaada wangu. Watu wataamini ni Rayvanny, kumbe sio Rayvanny. Kwa hiyo Zari the Boss Lady pia ni hivyo hivyo. Kuna watu wengi ambao wanakuja wanatapeliwa mtandaoni wakiamini ni Zari the Boss Lady wanafanya kile kitu, lakini maskini wa Mungu anakuwa sio yeye. Watu wengi sana. Pia kuna mchezaji mmoja wa Azam siku ya jana anaweza kuona alikuwa analalamika kwamba kuna watu wametapeliwa kupitia jina lake yeye. Kwa hiyo watu wakaamini kwamba ni yeye, bado wakaanza kumfuata, wakaanza kumwandama kwamba wewe ni tapeli mkubwa, wewe ni tapeli, mchezaji tapeli. Akamwambia mimi jamani sina account Facebook, na mtu ambaye amewatapeli ametumia account ya Facebook kule, mimi sio hivyo, mimi sina hizo mambo, siwezi kufanya hicho kitu. Umeona? Kwa hiyo matapeli wapo sana, wanatumia majina mastar, watu wako lazima anza anajifanya hata amefungua hata foundation na nili shirika la kusaidia watu, organization ya kusaidia watu, alafu anakuwa anatumia page hiyo sasa kwamba Zari siku hizi ameshafungua bana na nini na hii anasaidia watu, tuchangie. Alafu kule watu wanaanza kuchanga pesa, mwisho wa siku pesa zinapita kushoto. Kitu ambacho kikwenda kwa muwe makini sana jamani. Matapeli siku hizi mtandaoni ni wengi sana. Usimwamini mtu, unatoa pesa yako kwa mtu ambaye humjui. Ni bora mtu hata aingie kwenye TV kabisa umuone anaongea kwamba jamani tunatoa misaada, niungeni mkono basi tusaidie watu hawa, mimi ni fulani, mimi ni Zari the Boss Lady, mimi ni mtu fulani hivyo. Au Zari the Boss Lady mwenyewe kwenye page yake ya Instagram aposti ambayo ina followers zaidi ya milioni 12 sasa hivi. Ukishaona hapo ndo utaamini kwamba Yesu ni Zari the Boss Lady kapost kwenye page yake ya Instagram. Lakini kwenye page ambazo ni za uchochoroni kule, maana yake utakuwa mnawalaumu tu kila siku bure. Kwa hiyo watakuwa naamini kwamba Zari ndo anafanya hivyo, lakini maskini wa Mungu anakuwa sio yeye. Sasa Zari bana ameweza kuposti namba hapa, ni namba za simu za mtu ambaye anajiita ni Zari the Boss Lady, anajiita Zari. Akasema kwamba scam alert, akasema kwamba kuna mpumbafu mmoja huko anatumia namba hii ambayo si ya kwake Zari the Boss Lady, na analalamika kwamba anasema kwamba ni mimi ndo anasema kwamba ni mimi ndo ninamtapeli, nataka kumtapeli. Akasema kwamba another scammer on the loose, be warned jamani, it's not me, sio mimi. Yani watu wanaowatapeli huko sio mimi. So kama some fool with a number like this is out there claiming to be me, another scammer. Jamani sio mimi, huyu ni tapeli, sio mimi, mimi sio Zari, wala hiyo namba sio ya kwangu, sijui. Yani huyu anataka kuwatapeli, anataka kuwapiga pesa. Kwa hiyo kuweni makini sana. Zari anazidi kuwaonya watu, mashabiki jamani, ambao mnamfuatilia Zari the Boss Lady, yeye hahusiki na hayo mambo jamani, kaeni mbali kabisa, mtatapeliwa mpaka basi. Kwa unakuta watu washatuma pesa, washatuma, washatuma, washatoa, wakiamini kwamba tunatuma hela kwa Zari the Boss Lady, lakini sio Zari. Na muwe makini sana, maana mtaibiwa sana.
Kwa sababu kila siku watu wanakuja na mbinu mpya, wanakuja wanatumia haya majina mastaa wetu, wanatumia mapeji ya mastaa wetu ambao ni fake, lakini kuwatapeli watu. Kwa hiyo usipokuwa makini, maana yake utapoteza sana, utapoteza pesa nyingi kwa mtu ambaye si sahihi. Ukihisi ni Zari, kumbe sio Zari. Kwa hiyo jamani, Zari anawaonya jamani, hao mascammers ni wengi sana siku hizi, matapeli wamekuwa ni wengi kila kukicha, wanaiba. Huyu anasema kwamba yani imeshakuwa ni too much sana jamani, kwa sometimes mtu alipoti. Sasa unamripoti kumtoa wapi? Unajua unaporipoti mtu lazima ujue naanzia wapi naishia wapi. Lakini sasa kama huyu mtu ambaye ana fake page, maana yake ameweka picha za mtu ambaye si yeye, ameweka let's say picha za Zari. Kwa hiyo utapita utaanza kuangalia, utaangalia picha zote ni za Zari, yeye humuoni. Yeye ana akaunti yake nyingine kabisa ambayo anakuwa tu anaendelea kufuatilia taratibu kujua michongo imetiki au haijatiki. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anaendelea kuwaonya na yeye ameshaamua kuwa makini, anajaribu kuwaelewesha mashabiki zake, muwe makini sana na hizi issue, mimi sihusiki kwa hayo mambo. Kwa hiyo mkiendelea nyinyi mkazubaa, mtaibiwa kweli kweli, mtaibiwa na mtapoteza kiasi kikubwa cha pesa, mtapoteza mambo mengi sana. Kaeni makini mno. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady kwa kweli inabidi sometime tujue pa kuanzia. Okay, uko sawa, lakini mjue pa kuanzia. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady matapeli siku hizi ni wengi sana, inabidi wenyewe watu wenyewe ndio tuwe waelewa kwamba Zari the Boss Lady akipost kitu basi anaposti kwenye page yake ambayo ni husika ile ya Zari the Boss Lady yenyewe na sio kwenye mauchochoro page za kijinga. Alafu Zari aanzishe kwanza kuomba pesa michango za watu ili iweje. Lakini Mange Kimambi anakwambia kwamba yeye bana anaamini mwanadada Zari the Boss Lady ni tapeli kwa sababu ashawatapeli watu, ashapata maskindo mengi. Kwa hiyo naamini kabisa kinachoongelewa na watu ni cha ukweli kwamba Zari the Boss Lady bana zakawa ana janja janja nyingi sana. Unajua kila mtu aga na mtazamo wake na huwezi kumbishia mtu kwamba oh bana Zari hayuko hivi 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 na hivi. Kila mtu aga na mtazamo wake jamani. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani? Uweka comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Tugeza Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. Kila kupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo. Ndio tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako. See you once you see me again. Ciao.